Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Tuanze taarifa zetu na taarifa inayofungamana na elimu ambapo Chama cha Kitaifa cha Walimu Kenya KNUT na kile cha walimu wa elimu ya msingi KUPPET wametoa agizo kwa walimu wote kutofungua shule kwa muhula wa tatu kuanzia tarehe 26 mwezi huu hadi serikali itekeleze kikamilifu makubaliano yao ya pamoja. Maafisa wa chama hicho wanadai kurejeshwa kwa karakana ya matibabu ya walimu, kuajiriwa kwa walimu 20,000 wakuu, kuidhinishwa kwa walimu wa JSS pamoja na kutekelezwa kwa mpango wa kupandisha vyeo miongoni mwa matakwa mengine. Tazama.
We are supporting our national officials, that is our Secretary General and his team, for having issued a strike notice if the following issues are not addressed. Full implementation of the 2021-2025 CBA immediately. Conversion of current JSS interns to permanent and pensionable terms. Promotion of 130,000 stagnated teachers to be confirmed since they were shortlisted and interviewed, especially P5 and C2. To C2.
The 7 days notice given will enable us to start a nationwide strike, and it's going to be a very serious strike, a mother of all the strikes, starting 26th of August 2024.
The strike is on and we want to tell the teachers of this country watoke kabisa, waweze kukubali ili tuweze kuonyesha hii serikali tabia, adabu, kwa sababu it is very bad. Secondly, imagine they have removed medical cover for the teachers. How will teachers survive?
So as Kisii County, we support and will move together with other counties. I know several branches are here. We have agreed in one unison language that we will all work together and no school will open on 26th of August.